Sijui nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Tuendelee kujenga? Tuendelee ama tuendelee? Nijenge hii manyumba? Nyinyi mko tayari kuishi? Wewe kijana, sikiza bwana. Hakuna haja ya kuishi kwa slum. Wewe ukuje ujipange hapo kwa affordable housing, nitahakikisha kwamba hiyo nyumba ni ya bei nafuu, wewe itatoshana na mfuko yako. Mungu ametuletea baraka ya mvua, sijui tutafanya namna gani. Mnasema tuendelee ama tusimamishe? Tuendelee? Mnasema tuendelee? Na hii mvua tuendelee? Aki nyinyi mko na maneno. Ya pili, hapa pia nimeweka pesa ya kujenga mabarabara. Hii Uasin Gishu tuko na pesa bilioni 8 ya kujenga barabara kilomita 350 mpya, na hiyo barabara inaendelea. Mimi nimepitia huko Soi inaendelea, kule Moiben inaendelea, kule Kesses inaendelea. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Sitima tuunganishe, tuendelee. Hapa mmekuwa mnajua tulikuwa na matatizo na hospitali yetu hapa. Sasa tumeweka pesa ingine bilioni 20 kujenga referral mpya hapa karibu na airstrip. Nyinyi mko na hiyo habari? Mko na habari hiyo? Niendelee ama nsiendelee? Niendelee ama nsiendelee? Tarehe 20 mwezi wa 10 tunakaribisha Kenya mzima ikuje Eldoret tuwaonyeshe mambo. Nyinyi mko tayari bwana? Mko tayari? Hapa ndio tutakuwa na maadhimisho ya mashujaa, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa pale tumalize stadium ya Kipchoge na tumalize stadium ya 64. Pale kwa Kipchoge iko contractor, nimeambia afanye 24/7. Pale 64 pia nimeleta contractor kuanzia jana, aendelee na kujenga hiyo stadium vile vile. Alafu sisi tutapokea wageni. Mko tayari? Hiyo stadium imalizike, tumalize kabla ya mwezi wa 10. Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza ya kwamba nitapanga mambo ya kilimo. Leo Kenya ni nchi nambari 1 bara la Afrika kwa kuzalisha maziwa. Mbolea ilikuwa inatusumbua, tumenyorosha. Na mimi nataka niwaambie, Eldoret oye! Eldoret oye! Mnasema tuendelee? Niendelee na kazi. Nimeajiri walimu 100,000. Hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi Kenya bwana. Ni hii serikali mimi nimeunda na nyinyi. Hii Kenya itakuwa Singapore bwana. Hii Kenya tutaibadilisha. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia nitanyorosha kilimo, nimenyorosha kilimo. Maziwa Kenya ndio number 1 katika bara la Afrika. Bei ya maziwa iko sawa, bei ya kahawa iko sawa, bei ya chai iko, majani chai iko sawa, bei ya miwa iko sawa. Mambo ya kilimo inasonga mbele, gharama ya kulima imerudi chini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbegu na mbolea. Tuendelee ama tuendelee? Niliwaeleza ya kwamba sio vizuri mwananchi auze shamba yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali, na ndio nikaweka mpango ya SHA. Leo Kenya hii wananchi milioni 32 wamejisajili ndani ya SHA. SHA Imelipa bilioni 178 gharama ya wananchi kutibiwa hospitalini. Wananchi zaidi ya milioni 8 wametibiwa na bima ya afya ya SHA. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nawaambia ndugu zangu, watu wa Eldoret, nyinyi mlinipatia kazi, si ni kweli? Mimi niliwaambia nitapanga elimu, nimepanga elimu, nimeajiri walimu 100,000, tumejenga madarasa 23,000, tumeweka funding model ya watoto wetu. Kila mtoto sasa ako na pesa ya kusoma university na college. Watu wa Eldoret, mimi niliwaambia nitapanga mambo ya matibabu. Leo tuko na SHA imefanya kazi kubwa. Niliwaambia nitapanga vile hawa vijana watapata ajira. Leo hapa Eldoret, hapa Pioneer tuko na vijana 1,500 wanafanya kazi. Hii soko yetu hapa kuna vijana 350 wanafanya kazi. Pale kwa railway pale mahali tunajenga affordable housing tuko na vijana wengine 1,500 wanafanya kazi pale. Tuko na Kidiwa vijana zaidi ya 500 wanafanya kazi pale. Tuko na AMS pale, tuko na project ingine ya affordable housing, vijana zaidi ya 1,000 wanafanya kazi pale. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nawaambia watu wa Eldoret, msikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie oh, sijui Kasongo one time must go, ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni wa Kenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Wale ni watu wa matusi. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mimi nafanya hapa Eldoret, maneno mimi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mimi nafanya Western, ndio maneno mimi nafanya Central, ndio maneno mimi nafanya Northeastern, ndio maneno mimi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, mnasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, Tumalize ukabila na ubaguzi. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya jameni? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya? Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Eldoret tuko pamoja? Eldoret tuko pamoja? Bas. Ile natinye ng'alyo? Matinye ng'al. Kaker akuni akoyam. Ochobotin? Muko tayari nyinyi? Nasikizeni. Mtu asiwatishe. Ukabila haiwezi kututisha. Mambo ya chuki haiwezi kututisha. Mimi nawaambia wale, tafuteni mambo ya sera, wacheni kuuza chuki, wacheni kuuza ukabila. Mimi niko hapa na niko chonjo mbaya sana. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Eldoret, kwani mlifanya nini ile mvua tena? Imepita. Tumekalia ngumu mpaka ikaisha. Lakini nimeloa maji. Wacha nikaribishe hawa viongozi wenzangu. Hapa niko na gavana wetu, we Chelili, mpanda hapo, sema jambo.
Naona kazi ambayo inafanyika ni ya ile city kawaida ya kila city ingine. Your Excellency, hapa Eldoret tumesema wewe ni two term. Hakuna rais anaweza kunyeshewa mpaka mvua iishe akiongelesha watu. Wewe ni rais tofauti kabisa, na tunasema wale ambao unawashindana na hawa watashindwa kabisa, watasambaratishwa. Mnasemaje kwa rais wetu? Hebu tuseme Eldoret, mnasemaje? Pia tunakushukuru Your Excellency, hiyo soko ambayo umejenga itabadilisha uchumi ya watu wetu. Affordable housing imebadilisha sura yetu. Na pia Your Excellency, historia kubwa kwamba sisi tunaenda kuhost Mashujaa Day hapa Eldoret haijawahi kufanyika kwa sababu yako Your Excellency. Mimi naambia watu wa Eldoret, ile amani yetu tutaendeleza, tutakaa pamoja, na tunakushukuru kwa mambo ya broad-based government kwamba sisi wote tunahusika hapa Eldoret. Tumesema tutafanya kazi pamoja na tunasema ni two term. Mnasemaje kwa president? Mnasemaje kwa koti moja? Onyeshe rais koti moja. Bas, asante sana Your Excellency.
Haya, tuko na seneta wetu.
Haya, watu wa Eldoret hoye! Your Excellency, sisi tunataka kushukuru. Mimi nimesikia ile maendeleo nanyorosha Kenya hii and I am convinced hiyo watu ya opposition hawana capacity ya kucomprehend ile maendeleo ambayo unafanya. Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru wewe kwa sababu maendeleo unafanya Eldoret, unafanya kule Embu, ile unafanya Bungoma, unafanya kule Kwale, ile unafanya Kiambu, unafanya kule Wajir. Wewe matatizo yako Rais ni kukataa kubagua Wakenya kwa misingi ya dini, kwa sehemu ambayo wako.
Kwa sababu wewe unataka kuunganisha Kenya na kupeleka mbele. Hao wananchi wanajua safari ya Singapore imeanza ijaanza. Safari ya Singapore imeanza ijaanza. Sisi tunaenda Vision 2060 ama namna gani? Mheshimiwa Rais, nilisikia Kalonzo Musyoka akisema hakuna haja ya Vision 2060. Nikajiuliza, kama wewe mzee wa boma uko na mpango ya familia yako, utakosaje kukuwa na mpango ya taifa la Kenya na unataka kuwa kiongozi? Na huyo hata wewe mwenyewe ulimsaidia kutengeneza barabara ya kwenda Seiguru. Hiyo ni mtu hana maono na hana mahali ya kwenda. Ya mwisho, Your Excellency, ule sponsor wa opposition ni mtu alishindwa na mambo ya UHC. Wewe umeleta mambo ya kulipia wagonjwa wa kansa kuanzia 400,000 mpaka 800,000. Ule sponsor wa watu opposition hata ambulance peke yake iliwashinda. Wewe umezindua maneno ya emergency health ambaye mwananchi akipata shida ana dial 922 na ambulance inafika hapo, hakuna malipo. The first 24 hours serikali ya Kenya inalipa. Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Wale watu wa opposition watawazana rais. Ya mwisho, Your Excellency, ule mtu ya kuuliza mahali kuku italala kwa 12 floor, tumempatia mawaidha, atafute ngazi, aweke nyumba ya nyumba, kuku ipande 12 floor. Watu wa Eldoret tuko sawa ama tuko sawa? Nebole, nyinyi mnajua uchaguzi unakuja, na hii watu tunataka kuwashinda na milioni 10. Ni kweli si kweli? Kura tumekata ama tujakata? Kura tumekata ama tujakata? Na sisi tunasema kama watu ya Eldoret, hatuwezi ruhusu mtu yeyote atembee hii Kenya apague wa Kenya ama afanye mambo ya incitement ama namna gani? Mtu akitaka atafute kura, lakini mambo ya kuincite wananchi hatutakubaliana na hawa. Sisi tutaunganisha Wakenya na tutaomba kura kila mahali asubuhi na mapema. Hiyo watu tutakuwa tumewanyorosha. Ni kweli si kweli? Sisi tuko nyuma ya rais, ni two term. Wapi two term ya rais? Two term, two term, two term, two term, two term. Tuko pamoja na seneta hapa. Ni fire si fire? Nirudi area, tuweke fire. Two term ya rais, tufukuze wakora. Hawana mpango, hawana plan, hata hii ni missing. Tutawanyorosha asubuhi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Watu wa Eldoret harambee! Wapi tutam ya rais wetu? Your Excellency Rais, tunataka kukushukuru kwa kukumbuka kuja kusalimia watu wa nyumbani. Tunataka kusema asante sana na tukuambie ya kwamba rais, hapa nyumbani tutaendelea kukushikilia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo unaendelea kufanya, rais wetu. Rais, tunataka kusema you are in the right trajectory, rais wetu. Kwa hivyo endelea, usisikilize makelele. Harambee! Harambee! Wapi tutam ya rais? Kwa sababu ako na mipangilio mizuri ambayo hata hapo mbele 2060 ameshapanga. Kwa hivyo rais, endelea, you are in the right trajectory. Mungu akubariki na akushikilie. Harambee! Asante sana.
Basi.
Wanaeldoret oye! Wanaeldoret oye! Kwanza Mheshimiwa Rais, karibu nyumbani. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha nyumbani, ujisikie huru kwa nyumbani. Wana Uasin Gishu oye! Simba ni ngapi? Simba ni ngapi? Mheshimiwa Rais, nataka niseme asante sana Kwa kunipatia nafasi nifanye kazi serikali yako, immigration, education na sasa niko tourism. Na kwa mambo ya tourism tumemap hapa Uasin Gishu, tumemap North Rift na tuhakikisha kwamba madola imefika hapa Uasin Gishu County. Wana Uasin Gishu hoye! Ni fire si fire! Ni fire si fire! Ni fire si fire! Simba ni ngapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Oh, network yake haijafika hapa leo. So watu wa Eldoret tumekubaliana si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sitaki kusema sana. Mimi nataka niwaulize watu wakikuja hapa kutoka Kenya, jameni, mtawakaribisha? Wakikuja mashujaa mtawakaribisha? Siku ya mashujaa mtawakaribisha wageni ndio wakuje waone Eldoret, na mtawakaribisha kabisa. Ya mwisho, mimi nataka niwaulize, si mumekubali ya kwamba niunganishe Kenya mzima, nilete Wakenya wote pamoja ndio tumalize ukabila? Hii kura ya 2027 ndio kura ya kumaliza ukabila, ndio kura ya kumaliza ubaguzi, ndio kura ya kuhakikisha kwamba Kenya inatembea pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika hiyo kura tutafanya kura ya amani. Kila Mkenya atapata nafasi ya kupiga kura yake. Na mimi nataka niwaulize watu wa Eldoret, bado tuko na wananchi hapa wengi hawajachukua kura, wengine hawajachukua kitambulisho. Okase bichu taketinye biik 1.5 million chetomo koib kurayat, chetom kotil kitambulisho. Ameche amwoiwok murechu, ongen ole emet keboune kurayat. Mameche awo asomot kurainik eng olin akomi kurainik chebo gaa chemaotil. Otile? Otile? Amune somach awanyalilat asomot chebo biik alak akomi chebo gaa? Inye chito neimi yu ii, kewe senda yo ibimoror buch eng sanda akotomo itil kurayat. Maendeleo kemutune kurayat, barabaret keteke kurayat, emet keteke kurayat. So ameche asom chi age tugul nemi Eldoret ini, chi age tugul nemi Uasin Gishu ini ak olin tugul, kila mtu achukue kura ndio tuhakikishe ya kwamba wewe una participate katika kuamuzi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kazi ya hapa tutanyoroshana nayo. Wale majamaa wengine hawa muniwachie, mimi nitawa sort out, msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo watu wa Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Eldoret, nione tutam. Bas, kamwa kongoi mising. Achamok ne mami komasin. Kongoi mising, koberurok Kamuktaindet. I love you guys. Thank you very much. God bless you. You are a great people and we are together. Thank you very much. Asanteni sana.